Alhamisi nzuri kabisa tarehe 4 mwezi wa 11 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kusikia leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi aitanua zaidi Yanga, na habari nyingine nasema Kafu yaitwa biashara kinyonge. Gazeti jingine, gazeti Sport Tanzania leo likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaitia presha Yanga kileleni, ni baada ya kushinda na kufikisha pointi 11 kushika nafasi ya pili wakiwa nyuma kwa pointi 4 Simba Sports Club. Kafu yashtukia janja ya biashara. Habari nyingine nasema Tanzanite yatulizwa 2-1 CECAFA Under 20. Lwandamina aongeza mkataba Azam FC. Solskjaer asema Ronaldo kama Jordan. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Nabi ataka makali zaidi Yanga. Tanzanite Queens ya kwama CECAFA. Na habari nyingine nasema Kafu yaiondoa Biashara United kombe la shirikisho. Conte akabidhiwa mikoba ya Nuno Spurs. Witness asema ugonjwa ulioniweka kando basi kujua. Nunua gazeti lako ili uweze kusoma katika ukurasa wa 21. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Mkwasa asema nyota wa mechi Yanga ni refa aliyekandamizwa akihitaja penati isiyostahili, huku akisema kama si Mwandembwa kuibeba basi. Nunua gazeti lako ili uweze kumalizia habari hii kwa undani zaidi. Na gazeti linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Yanga Juma Shabani pamoja na Faisal Salum wakishangilia moja mabao walioshinda katika magoli 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Habari nyingine nasema biashara yachinjiwa baharini mtoano Kafu. Lewandowski atajwa bora zaidi duniani. Na habari nyingine nasema Solskjaer asema Ronaldo kama Jordan wa Chicago Bulls. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa nasema habari mbaya, Kafu yaiengua biashara kombe la shirikisho. Ronaldo ainusuru Man United kuchapwa Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na Khalid Aucho aikana Simba Sports Club. CECAFA yasema wachezaji watano wa Eritrea watoweka Uganda, ni wa kikosi cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Habari nyingine nasema Blatter na Platini washtakiwa kwa ufisadi katika soka. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa nasema Msuva matumaini kibao kufuzu kombe la dunia. Msimamo, Yanga imefikisha pointi 15 katika ligi kuu baada ya kushinda mechi 5. Nabi aanza kuchonga. Na habari nyingine nasema Lewandowski aweka rekodi. Harmonize afunguka. Ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Biashara United ya waibua wadau. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa nasema tulieni, Simba inakuja, Kagere yafanya mambo sasa, waipumulia Yanga. Ni Simba Sports Club akishinda goli 1-0 na kufika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku Dar es Salaam Young Africans wakifikisha pointi 15 akiwa kileleni pale mwa msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema maajabu ya Faisal, asimulie maujanja yake yote, sababu iliyomliza Mkoko ni hii. Yanga ikishinda goli 3-1 dhidi ya Biashara United katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine nasema Biashara United ndo basi tena CAF Europa League leo Alhamisi, Genk versus West Ham saa 2:45 usiku. Aliyemliza Diarra afunguka. Na habari nyingine katika gazeti nasema wanapiga show kibabe. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema staki nataka Emery awasikilizia Newcastle wakiwa serious wanambeba. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Nabi asema tulieni, Yanga bado hajachanganya.
Atangaza hali ya hatari ligi kuu. Kuhusu ubingwa ni suala la muda tu. Simba haitaki mazoea, yaichapa Namungo kibishi 1-0. Na habari nyingine inasema kocha mpya Simba Sports Club abakisha siku 14. Aucho Bangala wapewa kazi maalum Yanga. Kwa mikakati hii Mashujaa FC inacheza ligi kuu bara. Na habari nyingine nasema Simba imeamua yamvuta kiungo Matata kikosini. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani basi. Na habari nyingine nasema mechi kali live leo ni Manchester United versus Manchester City na West Ham versus Liverpool, ni katika ligi kuu ya Uingereza huko nchini Uingereza. Basi gazeti hili la Sport Extra leo ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 4 mwezi wa 11 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.